Amma ba'du, fa inna asdaq alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha almuslimun, ibadallah, enyi Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shahru al-Muharram huwa shahru sanatul hijriya, mwezi huwa wa Muharram ndio mwezi ambao kwamba ulikuwa awali wa mwanzo fi sanati alhijriya, katika mwaka wa hijiria, yani mwaka watoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhama Maka na kuhamia Madina. Na vile vile wa huwa, na mwezi huu wa Muharram ni katika miongoni min ashhuri lhurumi, ya miezi minne ambayo kwamba iliyokuwa mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala kasema, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun. Hapa aliposema minha arba'atun hurumun, kwamba kati ya miezi hiyo 12 ambayo toka Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi kaeka miezi ni 12. Inna iddata shuhurin inda Allah, kwa hakika idadi ya miezi yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala 12 ni miezi 12 fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tangu na tangu toka Nabii Muhammad hajazaliwa. Sasa kati ya hiyo minha arba'atun hurumun, kuna miezi minne ambayo kama iliyokuwa mitukufu. Dhalika dinul qayyim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na huko ndio kusimama kwa dini. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Fihinna, hinna inarudi katika miezi minne mitukufu. Kwa hivyo kila Muislamu afahamu kwamba kila ndani ya miezi minne iliyokuwa mitukufu ajitahidi kufanya mazoezi zaidi na ajitahidi kujihimiza zaidi kwamba ajizuilie na kila aina ya dhulma, kila aina ya dhulma kwa yoyote yule, ikiwa katika ibada zake, katika kumwabudia Mola wake, au katika kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni kwa wanyama. Dhulma inaharamishwa kila wakati, lakini katika miezi minne mitukufu ubaya wake na dhambi zake unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo tujitahidi katika hilo. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba as-sanatu 12 shahran, kwamba mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurumun, kati ya hiyo kuna miezi minne ambayo kwamba iliyokuwa miezi iliyokuwa mitukufu. Akasema thalathu mutawaliyatun, kwamba minne ni yenye kufuatana. Thalathu mitatu, mutawaliyatun yenye kufuatana, akaitaja hiyo yenye kufuatana. Akasema Dhulqada, Dhulhijja wa Muharram. Kisha akasema wa Rajabu Mudhar baina Jumada wa Shaaban, ndio wanne Rajab. Na Rajabu Mudhar unaitwa Rajabu Mudhar. Kwa nini ukaitwa Rajabu Mudhar? Kwa sababu kabila la Mudhar, moja katika makabila ya Waarabu, ilikuwa ikiupenda sana mwezi wa Rajab na wakiutukuza sana mwezi wa Rajab. Ni miezi minne ambayo kwamba ilikuwa mitukufu hiyo. Sasa ndani ya miezi minne mitukufu hii, mwezi wake wa kwanza kabisa kuna mwezi unaitwa Muharram. Ni mwezi ambao kwamba umekusanya ibada kubwa na ibada nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallama kasema afdalu siyami baada Ramadhana, funga iliyokuwa bora zaidi baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhana, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah. Naona miezi yote ya Allah, lakini kauegemeza huu mwezi huu kwa Allah kwa ajili ya kuutukuza zaidi. Akasema shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah wa Muharram, ndio bora zaidi funga zake. Kisha baada ya hapo akasema wa afdalu salati, na sala iliyokuwa bora baada alfaridhati, baada ya sala za faradhi, salatu lail, sala zilikuwa za usiku. Sasa katika mwezi huu wa Muharram ndani yake kuna yaumun, siku ambayo Wema waliokuwa wametangulia walikuwa wakiitukuza sana kutokana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ni yaumu Ashura, siku ambayo kwamba inaitwa yaumu Ashura. Yaumu Ashura ni siku ya mwezi 10 Muharram. Leo ni mwezi 3 Muharram. Leo ni mwezi 3 Muharram. Ijumaa inayokuja itakuwa ni mwezi 10 Muharram, ndio yaumu Ashura, siku ya Ashura. Siku hii walikuwa washirikina juu ya ushirikina wao na juu ya ukafiri wao, kama alivyosema Bibi Aisha anafupilizisha, walikuwa kanu yasumuna, walikuwa wakiifunga siku hii. Na pia Bibi Aisha radhiallahu anha amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yasumu Ashura kabla fi yaumi Makkata, fi ayami Makkata. Mtume alikuwa akifunga siku ya Ashura, wakati ni siku ya mwezi 10 anaifunga. Katika kipindi cha utume yuko Maka, kabla hajahajiri, yani kabla hajahama, yeye mwenyewe tu alikuwa akifunga siku hiyo ya mwezi 10. Kisha thumma idha qadima almadina, alipofika katika mji wa Madina, wawajada alyahuda yasumuna, akawakuta Mayahudi wanaifunga siku hii, yani siku ya mwezi 10 katika mwezi huu wa Muharram. Faqala lahum, akasema kuwaambia wao, madha hadha yaumun alladhi tasumuna, ni siku gani hii ambayo kwamba nyinyi ambayo kwamba mnaifunga? Qalu, Mayahudi wakasema, najallahu Musa alayhi salam wa qaumahu wa aghraka Firauna wa qaumahu. Hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuokoa Nabii Musa alayhi salam pamoja na watu wake, na amemzamisha katika bahari Firauni pamoja na watu wake. Fanahnu nasumu, ndio sisi tunaifunga siku hii. Kwa yeye Nabii Musa alikuwa yasumuhu shukran, alikuwa akiifunga siku hii kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu aula wa ahaqu bi Musa minkum, sisi tunastahiki zaidi na tuna haki zaidi bi Musa, kwa Nabii Musa alayhi salam, minkum, kuliko nyinyi hapo Mayahudi. Au katika baadhi ya riwaya imekuja min al-Yahudi, kuliko Mayahudi. Kwa nini akasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tuna haki zaidi kwa Nabii Musa, na mimi naongeza, na sisi tuna haki zaidi kwa Nabii Isa alayhi salam kuliko Wanasara. Tuna haki zaidi kuliko Mayahudi kwa Nabii Musa, japo ndio mtume wao waliokuwa wamepelekewa. Na tuna haki zaidi kwa Nabii Isa alayhi salam kuliko Wanasara, japokuwa Nabii Isa alayhi salam ndio mtume wao waliokuwa wamepelekewa. Kwa nini? Kwa sababu wao wamemkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na anayemkataa mtume mmoja anakuwa ni kama amewakataa wote, ndio hukumu yake. Ndio maana Qur'ani inasema kadhabati qaumu Nuhin almursalina, walikadhibisha watu wa Nuhu kuwakadhibisha mitume, na hali ya kuwa watu wa Nuhu ndio watu wa kwanza kupelekewa rasuli. Kabla ya hapo alipita nabii, mfano Nabii Adam alayhi salam, hawajai kufikiwa na rasul. Rasul ni yule anayepewa sheria zake mwenyewe azifikishe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii yule ambaye kwamba hapewi, bali yeye anafikisha yale aliyokuwa kapewa mtume mwingine. Lakini juu ya hayo wanaambiwa kwamba wamewakadhibisha mitume, sio wamemkadhibisha mtume mmoja waliokuwa ni mtume wao wao Nabii Nuhu, la. Ndio wanaviona, anasema mwenye kumkataa mtume mmoja anakuwa kama kawakataa mitume wote. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna aula an-nasi bi Ibrahima lalladhina tabau wa hadha an-nabiy walladhina amanu. Kwa hakika wale ambao kwamba walikuwa aula nasi bi Ibrahima, watu ambao kwamba walikuwa na stahiki zaidi kwa Nabii Ibrahim, yani kujinasibishia Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye ni baba wa mitume, akasema lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata Nabii Ibrahim, Wa hadha an-nabiyu, na huyu mtume, maana anakusudiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walladhina amanu, na wale waliokuwa wameamini, wale ndio wanaofaa kujinasibishia Nabii Ibrahim. Kwa hivyo wao waliwakadhibisha mitume wao, ndio maana wao wamekuwa hawana haki kwa mitume wao. Wenye haki ni wale ambao kwamba watakuwa wakubali mitume wote, ndio watakuwa na haki kwa mitume wote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alipoingia Madina akaifunga siku hii. Wa amara an-nasa bisaumihim, na akawaamrisha watu, yani masahaba zake, kuifunga siku hii, na wakawa wanaifunga, na wakawa wanaifunga siku hiyo. Tena basi walikuwa wakikokoteza kuifunga mpaka wakafika katika hadithi ya Katada kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu siamu yaumu Ashura, funga ya siku ya Ashura ina fadhila gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yukaffiru sanata almadiyata, inafuta madhambi ya mwaka mmoja uliokuwa umepita. Na wala watu wasiadaike kama walivyoadaika baadhi ya watu, wakaona kwa kuwa inafuta madhambi ya mwaka mmoja au Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili uliopita na ujao. Baadhi ya watu wanahadaika, sheitani ndio anayewapambia, wanafanya machafu haya na haya kwa kusingizia itakuja raba kufuta ya Ashura au ya funga ya Arafa. La, hii ni funga ndogo ukilinganisha na Ramadhani, na haifuti madhambi makubwa, inafuta madhambi madogo madogo, tena kwa masharti. Idha jutinibatil kabair, yatakapoepushwa madhambi makubwa. Lazima watu wajiepushe na madhambi makubwa yote, ya kuacha kusali, ya kuacha kufunga, ya kufanya zinaa na kufanya kila dhambi kubwa, ili wapate kufutiwa madhambi ya mwaka mmoja katika mwezi huu wa funga hii ya Ashura, iwapo kama watafunga. Na ndiyo maana walikuwa wanapupa kubwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na matabiina ya kuifunga siku hii, walikuwa wao wanaifunga. Na kisha mfano Abdullah bin Abbas hibrul umma alikuwa akiifunga siku hii, kisha alikuwa hata kama yuko safarini alikuwa akiifunga. Na wengine katika wanavyuoni mbalimbali katika zama zilizotangulia za tatu za mwanzo walikuwa wakifunga safarini. Wakafika kuulizwa, mmoja akaulizwa, anta tasumu wa anta musafiru, wewe unafunga na hali yako wewe ni msafiri. Wa Ramadhanu tuftiru, na Ramadhani ukiwa msafiri ulikuwa unakula kama safari inakupa tabu. Sasa inakuwaje? Akasema ndiyo, kwa sababu Ramadhani ina masiku mengi ya kulipa. Funga hii ikishakupita ndio tayari ishafanya nini? Ishapita, siipati tena. Ina maana kuonesha ile kwa ni funga ya sunna. Walikuwa wao wanaitukuza. Kwa nini? Kwa sababu ni katika funga kubwa, katika miongoni mafunga ambazo kwamba zilizokuwa kubwa. Kwa hivyo usiache kufunga funga hii ya Ashura. Na ndiyo maana kana sahabiyuna, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasumuna, wanaifunga siku hii, na vile vile wayusawimu na abnaahum, na walikuwa wakiwafungisha watoto wao wale waliokuwa tayari wamekwisha kufika miaka 7 na zaidi, wa kike na wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu wake funga hii. Kwa hivyo tujitahidini kuitukuza siku hii kwa kuifunga, lakini kwa kuifunga ilikuwa mtoto kama anafanya udhaifu wa kiu, njaa inamuuma, walikuwa hawamfungulishi madamu hajafika kiwango cha kushtua, bali walikuwa wakimpa kitu cha kuchezea chezea, na mtoto kimpa kitu cha kuchezea anahadaika ujan, mara hayupo mpaka anapofika wakati wa kufungua. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, funga ya Ashura ni funga ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Sasa inafungwa kwa namna ipi? Hii tutaona baada ya kikao cha kugawa hutuba mbili za Ijumaa. Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sitataja namna ya kufungwa siku hii ya Ashura na adabu zake kiduchu kwa dakika mbili tatu, napenda kushtua kwamba Mayahudi na Nasara pamoja na washirikina ambao kwamba tumeona walikuwa wakiifunga na wao siku hii, lakini akhera watakuwa hawana malipo. Kwa nini watakuwa hawana malipo? Kwa sababu ya kushirikisha kwao. Kwa hivyo tujitahidi na mimi na wewe vile vile. Tunawezekana mtu akawa na jina la Muislamu lakini akafanya au kasema mambo ya kumkufurisha na hali ya kuwa hana udhuru ambao kwamba atakaopewa. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhiman, atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala amezusha dhambi ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Akafika kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala in ashrakta la yahbatanna amaluka, iwapo kama utashirikisha zitaharibika amali zako. Nabii Muhammad ashirikisha ati. Kwa nini? Ina maana tunaambiwa sisi ambao tuna uwezo huo wa kuweza kushirikisha, si binadamu tunaweza tukakosea. Kwa hivyo tujitahidini, kila mmoja aziinge amali zake zipate kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kama tukiwa na ushirikina, kuna ushirikina unamtoa mtu katika Uislamu, na tulifuatilia jambo hilo. Ama kuhusu funga hii ya Ashura, ahlul ilmi, yani wanavyuoni wa fikihi, wameigawa funga hii katika makundi matatu. Wakasema kuna kufungwa iliyokuwa mtu atafunga yauman qablahu, siku moja kabla yake, wa yauman baadahu, na siku nyingine baada yake. Ina maana siku tatu. Anafunga mwezi 9, atafunga 10 na atafunga na 11. Iko hadithi ambayo kwamba ilikuwa inategemewa, sihitaji kwa sababu ya muda mkubwa, lakini wanavyuoni wa hadithi wameihukumu hadithi hiyo kama ni hadithi dhaifun, kama ni hadithi ambayo kwamba ilikuwa dhaifu. Sasa je, kufunga siku tatu kutafaa hakufai? Kufunga siku tatu kutafaa kwa kuitegemea ile hadithi ya kufunga iliyokuwa bora baada ya Ramadhan, shahrullahi almuharram, iwe mtu kwa lengo hilo anaweza, wanavyuoni wanaita jaizun, inajuzu, haipendezeshwi, lakini inajuzu mtu akafunga 9, 10 na 11, inajuzu. Hilo kundi moja. Kundi la pili, maana napenda kutoa tahadhari hii, watu wasiseme kufunga 10, 9, 10 na 11 kama bida. Hapana, ziko kauli za wanavyuoni zina nguvu kwamba inajuzu. Kauli ya pili ni kufunga 9 na 10. Wanategemea dalili ya hadithi ya Abdullah bin Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la in ishtu ila qabili la asumanna tasi'a, iwapo kama nitaishi mpaka mwaka utakaokuja, bila shaka yote nitafunga mwezi 9. Abdullah bin Abbas akasema wa yaum Ashura, yani na siku ya Ashura, yani mwezi 10, mbili atazifunga hizo. Hii ni aina ya pili, kufunga 9 na ngapi? Na 10. Ya tatu, kufunga yaum Ashura fakati, kufunga siku ya Ashura tu peke yake. Ipi iliyokuwa bora katika zote hizi? Kufunga 9 na 10 ndio afdhalu, ndio iliyokuwa bora zaidi. Kisha inafuatiwa na kufunga moja peke yake, kisha inafuatiwa na zile tatu ambazo zinaruhusiwa tu, lakini si jambo lenye kupendezeshwa kufunga badala yake. Japokuwa kuna baadhi ya wanavyuoni wanasema ilikuwa imempita mwezi 9 akashtukizia mwezi 10 tayari anafunga 10 na 11, lakini ni kauli ambazo kwamba hazijaja katika sunna, bali upeo kwa upeo itakuwa linajuzu jambo hilo. Wema walikuwa wametangulia, walikuwa wakitia nguvu kufunga katika masiku haya, na sisi vile vile tutie nguvu kufunga katika masiku haya, lakini tusizushe funga mpya, bali zile zile funga alizokuwa akifunga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kun lana wala takun alaina, wazidna wala tankusna, wa akrimna wala tuhinna, wa rafa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdika.